La uhamasishaji kwa maana ya jogging inaitwa Songwe Route March. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulianzia uzinduzi halmashauri ya wilaya ya Ileje, tulikwenda Songwe, tukaenda Momba, tukaenda Mbozi. Leo hii tunahitimisha katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Kuhitimisha uhamasishaji, manake bado tuna siku ya leo ya uandikishaji na siku ya kesho. Tunazo siku mbili. Taarifa na takwimu atakuja kuzisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba wananchi wote wanajiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura, kwa sababu huwezi kupiga kura bila kujiandikisha. Usipojiandikisha na unatakiwa kujiandikishia kwenye eneo lako ambalo unaishi, ili viongozi wako eneo husika wao wanakufahamu kwamba unatokea pale, ndipo utakuwa na uwezo wa kuweza kupiga kura. Songwe Route March inaenda na michezo mbalimbali. Tuna hiyo jogging ambayo tumeanza nayo, lakini tutakuwa na mpira wa miguu, tutakuwa na michezo mingine mbalimbali. Nimeambiwa mpaka watu watakuwa wanafukuza kuku, sio wanafanya nini. Shughuli ziko nyingi hapo zinaendelea. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amejipanga, zawadi pia ziko nyingi kwa washindi watakaokuwa wamepatikana. Sasa bila kupoteza muda, naomba sasa nimlete bosi wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Zangu kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana leo kwa ajili ya zoezi hili muhimu la kuboresha afya yetu, lakini na kuhamasisha uandikishaji katika daftari la wapiga kura au orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa 2024. Mimi nimefurahishwa na namna mlivyoonyesha hamasa toka tulipokutana roundabout mpaka tumefika hapa. Sana mwenyekiti, nilikuwa na kuangalia angalia wakati tunaenda nikajua utaishia njiani, kumbe wewe ndio imara kuliko mimi. Nilipoanza kutembea ukaniambia bwana, acha hizo, hebu tuendelee. Nikagundua una lengo baya na mimi. Sasa ndugu zangu wote mnajua nchi nzima kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 tulianza zoezi la kuandikisha wananchi kwenye daftari au orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Zoezi hili linaisha tarehe 20 mwezi wa 10, maana yake ni kesho, na muda hatuna, tumebakiwa na siku ya leo na kesho. Wanatunduma, mmeambiwa takwimu na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Wakati Momba wako asilimia 89.7, almost asilimia 90. Kule halmashauri ya Tunduma mpo asilimia 55.1, bado mpo nyuma. Na siku mbili, nitoe wito, nendeni mkahamasishane. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze sana kwa uamuzi wako wa kuweka kambi hapa Tunduma kwa ajili ya kuhamasisha zoezi hili. Sina mashaka kwamba kwa kasi unayoenda nayo tutafikia malengo ndani ya hizi siku mbili na mambo kuwa mazuri. Kazi kwako na timu yako, hamna kulala, tukamilishe zoezi ili twende tukiwa na takwimu za kutosha. Lengo ni kuwahamasisha, lakini kuwakumbusha wananchi umuhimu wa kujiandikisha au kujiorodhesha kwenye hilo daftari ili utambulike kama mpiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa nini tunataka kushiriki kwenye zoezi la kupiga kura? Sisi wote hapa tunaishi kwenye maeneo ya mitaa iliyopo ndani ya mji wetu wa Tunduma, na wengine wanaotoka Momba, wanaotoka Ileje, wanaotoka Songwe, wanaotoka Mbozi na maeneo mengine, wao wanaishi kwenye maeneo ya vijiji. Mwaka huu tunahitimisha miaka 5 ya viongozi tuliowachagua kwenye ngazi ya vijiji na vitongoji pamoja na mitaa yetu. Viongozi hawa wamefanya mambo mengi kwenye maeneo yetu, lakini sisi tuna mambo mengi ambayo pia tunahitaji yaendelee kufanywa ndani ya maeneo yetu. Tusipojiandikisha kufanya uamuzi na kushiriki kuamua aina ya viongozi tunaowataka, aina ya viongozi ambao tunaamini watatupeleka kule tunakotaka, maana yake hatutakuwa sehemu ya uamuzi. Na tusipoamua na kushiriki kuamua, maana yake tutabakia kuwa wanungunikaji, kuwa walalamishi, kuwa watu ambao tunaona changamoto lakini hatukutumia fursa tulionayo kwenda kufanya uamuzi wa nani atuongoze. Ni muhimu sana wana Tunduma, niwaombe sana, nendeni mkajiandikishe na kujiorodhesha kwenye daftari au orodha hiyo, ili muwe sehemu ya uamuzi wa busara wa viongozi tunaowataka kwa kipindi kijacho cha miaka 5. Miaka 5 ni miaka mingi. Tusifanye uamuzi kwa kukurupuka, tusifanye uamuzi kwa kushawishiwa vinginevyo. Tufanye uamuzi kwa kutambua na kujua tunachokitaka na kuamua ili tukipate kupitia uongozi tutaouweka kuendelea kutuongoza kwa kipindi cha miaka 5. Ndugu zangu wana Tunduma, nyinyi wote ni mashahidi. Tunduma ya leo sio ya miaka 5 iliyopita. Uongo kweli? Leo Tunduma ukiangalia wewe mwenyewe unajua kwamba kuna kazi kubwa inafanya. Sasa mimi niwaombe, sababu tunaenda miaka 5 mingine, na msingi wa serikali ya miaka 5 iliyokuja unajengwa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Tusiache kutumia fursa hiyo vizuri, tusiache tukaamuliwa tuwe sehemu ya uamuzi. Asanteni sana. Lakini niseme mengine machache. Tumefanya leo jogging. Hii jogging mimi nilianza wiki iliyopita, nikashiriki pale Mbozi. Niliposhiriki pale Mbozi, RMO ni mchochezi. Leo alikuwa ananiambia bosi, umeimprove. Nikawa namwangalia namuuliza kuimprove maana yake nini kwa Kiswahili? Akasema leo mambo yako yamekuwa mazuri sana. Pale Mbozi hata ile mambo ya kunyosha nyosha mikono uwanjani niliahirisha. Hali ilikuwa taabani. Lakini leo najiona nimekuwa mpya kabisa. Sasa kwa sababu hiyo nimegundua kwamba haya mazoezi ni muhimu yaendelee kila Jumamosi. Isiwe ni kwa sababu ya uchaguzi au kuhamasishana kuandikisha au kujiandikisha. Na mimi nitakuwa nachagua, ikifika Ijumaa saa 6 usiku ndio nawajulisha nitashiriki kwenu, ili msijiandae nijue mko kwenye huo utaratibu au mtakuwa mmeahirisha au mmesimama. Kwa hiyo ili muendelee, nitakuwa nasubiria saa 6 usiku nampigia mkuu wa wilaya, leo nakuja Moma, leo nakuja Tunduma. Na muda huo najua hamwezi pigiana simu kujiandaa kuwa na hiyo. Kwa hiyo automatically mtalazimika kuwa tuna hiyo jogging kabla ya mimi kuamua naenda wapi. Sasa ole wao wale wanaoitwa wasaidizi wangu waniangushe kwenye hilo. Ole ni nani? Ni wao, si ndio? Hiyo safi si safi? Wanaosema safi wanyoshe mkono, ni wao. Wanaosema mbaya wanyoshe mkono. Nitaka nione ambaye angenyosha. Lakini kwa nini nasema ni muhimu sana hii jogging kuendelea na haya mazoezi kuendelea? Ndugu zangu, sasa hivi magonjwa yanayoongoza kwa vifo nchini ni magonjwa yasiyoambukiza. Presha, sukari, magonjwa ya tabia ya ulaji na mengineyo yanayofanana na hayo ndiyo yanayoongoza kwa vifo nchini. Maana yake tukitengeneza utaratibu na utamaduni wa kufanya mazoezi, tunatengeneza uhakika wa kujiepusha na magonjwa ambayo yanaepukika.
Wito wangu, tusiache gharama kubwa isiyo na sababu. Leo ukipata magonjwa yasiyoambukiza yakawa sehemu ya maisha yako, unajitengenezea utaratibu wa kuwa kila siku unatumia dawa mpaka unakufa. Sasa badala ya kuingia kwenye utaratibu wa kutumia dawa kila siku, kwa nini usiingie kwenye utaratibu wa kufanya mazoezi kwa hiari? Utaratibu ambao ukimaliza kufanya mazoezi uingizi sumu mwilini bali unatoa, uingizi changamoto mwilini bali unazitoa, unatengeneza mwili kuwa fit, lakini unadumisha kwa wale wanafamilia na familia inakuwa imara. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli. Waombe, fanyeni mazoezi, jitokezeni, fanyeni mazoezi na mjenge kuwa hiyo ndio utamaduni wa kila siku. Msisubiri kulazimishwa, msifanye kwa lazima au shuruti, fanyeni kwa hiari. Mwisho ni washukuru tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Kila la heri.